Kasi Media. Wow.
Kutokea nchini Nigeria tumepokea taarifa nyingine mbaya pia ikimgusa moja kwa moja msanii na star maarufu nchini Afrika Davido kupotelewa ama kufiwa na mtoto wake wa miaka 3. Taarifa ambazo zimeanza kuenea mitandaoni zikitoa taarifa kwamba mtoto wake huyu ambaye anafahamika kwa jina la Ifeanyi Adeleke amepoteza maisha akiwa ndani ya swimming pool hapo nyumbani kwake huko katika kisiwa cha Banana. Vyanzo mbalimbali kutoka Nigeria vinaripoti kuwa Ifeanyi alizama kwenye swimming pool kwa muda mrefu kabla ya wazazi wake kugundua kutoweka kwa mtoto wao. Baada ya msako kufanyika nyumbani hapo, walikuta Ifeanyi akielea kwenye maji. Inaelezwa juhudi za kumkimbiza hospitalini mtoto huyo hazikufanikiwa kuokoa maisha ya Ifeanyi ambaye tayari alikuwa ameshafariki. Ikumbukwe tu ni wiki kadhaa zimepita tangu mtoto huyo kutimiza miaka 3, kwa maana ya kufanyiwa birthday yake na baba yake mzazi ambaye ni Davido, ambaye alizaa na mwana mama ambaye hivi karibuni walipanga kufanya ndoa kwa maana ya Chioma. Taarifa nyingine nyingi zinadai kwamba tayari ni kuwa kutokana na kufuatia kifo hicho cha mtoto wa kiume wa mwanamuziki huyo ambaye ni Davido na Chioma Ifeanyi mwenye umri wa miaka 3, ni kwamba watu 8 ikiwemo msaidizi wa ndani na mpishi wa Davido wanashikiliwa na jeshi la polisi katika jimbo la Lagos nchini Nigeria kwa ajili ya mahojiano zaidi, huku uchunguzi ukiendelea kubaini kifo cha mtoto huyo. Ifeanyi Adeleke ambaye ametimiza umri wa miaka 3 Oktoba 20 mwaka huu amefariki dunia usiku wa kuamkia leo baada ya kuzama kwenye bwawa la kuogelea swimming pool nyumbani kwao. Pia inaelezwa wakati wa tukio hilo linatokea wazazi wake ambao ni Davido pamoja na Chioma hawakuwepo nyumbani kwao huko Banana Island. Wanatajwa kuwa walikuwa wameenda mjini Ibadan. Itakumbukwa Davido anakuwa msanii wa pili nchini humo kumpoteza mtoto kwa kuzama kwenye maji, kwani mwaka 2018 mtoto wa msanii D'banj naye alipoteza maisha katika tukio kama hilo kwa kumpoteza mtoto wake. Wasanii wengi na watu wengi maarufu nchini Nigeria kwa maana ya Wizkid pamoja na wasanii wengine wametuma salamu za lambilambi kwa Davido na kumtakia pole kwa hichi ambacho kimemkuta. Na Davido hata mwaka jana pia aliweza kupotelewa na mtu wa karibu yake kwa maana ya mlinzi wake, kwa maana ya bodyguard, aliweza kupoteza maisha, na hii kidogo imekuwa ikiwapa simanzi kwa maana ya mashabiki wa Davido na watu wote ambao wanapenda kufuatilia maisha yake Davido kutokana na mambo haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwa karibu yake, kwa maana ya kupoteza watu wake wa karibu. Hata huku nchini Tanzania tumeona baadhi ya mastaa wengi kama Harmonize na wengine kama Hamisa Mobetto wakituma pole kwa Davido ambaye amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye ni humble, peaceful. Kwa hiyo kidogo wasanii wengi tumeona na watu maarufu akiungana na kumpa pole kwa maana ya kila ambacho kimemkuta msanii mwenzao kwa maana ya Davido. Taarifa nyingi pia zimeripoti kwamba msanii mwenzake ambaye ni Wizkid naye ametangaza kuahirisha kutoa albamu yake ambayo alikuwa tayari amepanga kuweza kuitoa kwa maana ya siku ya Ijumaa, More Love Less Ego, ambayo alipanga kuitoa Ijumaa hii. Tayari alikuwa ameposti Twitter huko katika mtandao wa Twitter kwamba ataenda kuitoa hiyo album, lakini kupitia hiyo Twitter tayari Wizkid ameweza kuiondoa Twitter hiyo kwa maana ya kumaanisha kuwa kila ambacho alikuwa amekipanga basi ameona akikancel, na watu wengi wameweza kumpongeza Wizkid kwa kila ambacho amekiona akifanya, kutokana kwamba unapoona basi mwenzako ameshikwa na jambo fulani ambalo kidogo linahuzunisha ama kuumiza, basi ni vyema tukaungana katika majonzi na vitu vingine kama hivyo. Industry inafaa kidogo iwe na mambo kama haya. Mtu anapopata tatizo basi wasanii wenzake wanaungana ili mradi tu kutoa zile pole na kuweza kuwa pamoja, kuonesha kwamba hichi kitu kimetugusa wote. Kwa hiyo inajenga namna fulani hivi ambayo inaondoa zile misunderstanding, kwa maana watu wengine wanafahamu kama inawezekana Wizkid pamoja na Davido wako pamoja hivi. Kwa hiyo kitendo cha Wizkid kuamua kucancel kuachia albamu yake inaonyesha ni namna gani mshikaji huyu hana beef kama vile ambavyo watu wanaamini kwa wawili hao, yeye na Davido watakuwa na beef.
Kama umeguswa na hichi kitu ambacho kimemtokea Davido, drop comment yako hapo utuambie limekugusa kwa namna ipi hasa, na unamwambia nini Davido katika kipindi hichi, labda kipi akifanya kwa ili kuweza ku maintain hichi kitu aweze kuzoea. Tunafahamu kifo hakizoeleki, lakini kuna namna ambayo unaweza ukaichukua na kuweza kuhimili yale maumivu ambayo unaona kabisa Davido anayafeel. Timu nzima ya Kasi Media tunatoa pole nyingi sana katika familia ya Davido kwa sababu wote ni wa Afrika na wote ni watu ambao tunatoa burudani. Kwa hiyo tunaungana pamoja na familia ya Davido na Afrika na mashabiki wote ambao mnamfuatilia Davido, tunawapa pole pia. Familia nzima ya Kasi Media tuko pamoja na ninyi. Endelea kufuatilia Kasi Media kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye.